Aprili mosi, siku maarufu ijulikanayo kama siku ya wajinga, ambayo chimbuko lake linatajwa kuanzia nchini Ufaransa mwaka 1582 na kuendelezwa na Uingereza. Wajuzi wa mambo wananena kuwa siku hii ilianza kama mzaha kwa watu kutaniana kwa minajili ya kuleta furaha miongoni mwa jamii, kwa lugha rahisi, utani usioleta madhara, yani harmless jokes. Kama historia inavyoonyesha, huu si utamaduni wa Afrika, lakini kama zilivyo tamaduni nyingine kutoka nchi za Magharibi, utamaduni huu pia umepenya dunia nzima, Afrika ikiwa miongoni mwake. Je, nini mtazamo wa Tanzania?
Siku ya wajinga inaathiri sana kisaikolojia na mpaka kiutendaji, sababu mtu anaweza akapokea taarifa ambazo sizo kabisa. Kwa mfano kama mimi wakati natoka, kuna jamaa wangu nikutana naye kapanda pikipiki anaenda Goba, kapigiwa kwamba kuna simu, yani fundi umeme, kapigiwa kwamba kuna kazi inabidi wakafanya, afu anafika kule, anafika mtu amkute, anamuuliza uko wapi, anambia bang niko nyumbani. Sasa mnaambia kuna kazi, kwa leo juu tarehe ngapi? Basi akabaki anacheka tu, kabidi arudi nyumbani.
Unaweza ukamdanganya mtu kwamba yani leo ameambiwa asiende kazini, alafu akakuta kazi ipo, akafika kule akakuta yani kazi kibarua ndio hivyo kimeota nyasi.
Hili jambo kama ingekuwa kuna uwezekano serikali ingeingilia kati. Kama ingekuwa inaruhusiwa basi tungepiga marufuku hili jambo.
Viongozi wa dini nao wanasema swala la utani halikubaliki katika masuala ya imani.
Kwa hiyo chochote ambacho ni si cha kweli, asili yake ni mwovu. Tunapoongea mwovu kwetu sisi maana yake shetani. Sasa kama mtu wa Mungu, kwa nini umsaidie shetani kazi yake?
Kwa hiyo kiimani utakuta kwamba sisi hatutakiwi kusema maneno ya kumpotosha mtu bila ya kujali kwamba wanavyosema watu siku ya wajinga. Kwanza hakuna siku ya wajinga duniani, kwa sababu watu wanatakiwa waelimishwe.
Je, siku ya wajinga inatambulikaje kisheria?
Sikukuu kwanza katika sheria ya Tanzania haitambuliki kwenye sheria kwamba ni moja kati ya holiday ambazo zinajulikana, kwa sababu Tanzania tuna sheria yetu ambayo inatambua holidays. Hii sikukuu haitambuliki. Kwa hiyo kwa Tanzania kama ikitokea umemtania mtu akapata madhara siku kama ya leo, uweze kutumia kama kinga mahakamani kuweza kujinasua kwenye shitaka ambayo limepelekwa dhidi yako mahakamani.
Mwenye macho haambiwi tizama na mwenye masikio haambiwi sikia. Gervas Mwatebela, TBC.